Inspekta Jenerali wa Polisi ametoa maelekezo kwa makamanda wote wa polisi mikoa yote pamoja na Zanzibar kuhakikisha ya kwamba wanafanya operesheni nchi nzima kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali ikiwemo TRA na ZRB kwa upande wa kule Zanzibar, ili kuweza kukomesha vitendo vya wafanyabiashara wachache ambao wanarudisha nyuma maendeleo au wanarudisha nyuma juhudi za maendeleo ya kiuchumi ya taifa letu. Ndugu zangu wanahabari, sambamba na hilo pia kuna vitendo vya biashara za magendo ambazo vimeendelea kushamili katika baadhi ya maeneo, hususan maeneo ya mipakani. Wafanyabiashara wanaacha kutumia maeneo rasmi yaliyorasimishwa kwa ajili ya kuingiza bidhaa na kutumia njia za panya. Hili nalo pia jeshi la polisi litahakikisha ya kwamba linawasaka na kuwakamata wafanyabiashara wa aina hiyo wanaoendesha au wanaoingiza bidhaa nchini kwa njia zisizo rasmi. Hii ni pamoja na uingizaji holela wa madawa ya binadamu pamoja na madawa ya kilimo na mifugo kama ambavyo tumeshuhudia hivi karibuni kule Mbeya ambako wafanyabiashara wamekamatwa wakiwa wameingiza nchini madawa ambayo hayajarasimishwa au hayajapitia kwenye mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote kwa ujumla tutii sheria, tuzingatie taratibu zilizoelekezwa na serikali ili tusije kujikuta tunaangukia kwenye mkono wa sheria, kwa sababu makosa hayo niliyoyasema si tu kwamba yatakuacha katika mazingira yasiyo mazuri, lakini pia yanaweza yakafilisi mali zako. Unaweza ukafilisiwa mali zako, unaweza ukajikuta huko gerezani na kutengana na familia yako pasipo kutarajia. Kwa hiyo ndugu zangu, ni vizuri kwa ujumla wetu wananchi wote tukatii sheria. Ni vyema kutii sheria bila shuruti, kwa sababu madhara ya kutii sheria kwa shuruti ni makubwa. Sisi kama jeshi la polisi tutaendelea kusimamia sheria za nchi, tutaendelea kuhakikisha ya kwamba taratibu zote zinafuatwa kwa mujibu wa sheria kama zilivyo. Sambamba na hilo, jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kufichua wahalifu wachache ambao wanajihusisha na vitendo vya uhalifu. Hivi karibuni kumejitokeza baadhi ya Watanzania wenzetu kuwafadhili wahamiaji haramu au kuwasaidia wahamiaji haramu kupita katika nchi yetu. Jambo hili ni kosa na ni wajibu wa kila Mtanzania kuhakikisha ya kwamba tunashirikiana kwa pamoja kukomesha vitendo hivyo. Ikumbukwe kwamba vitendo hivyo havituweki salama, havituweki katika mazingira salama. Sisi sote tunafahamu janga la korona ambalo linaendelea kusumbua katika mataifa mengine. Sasa watu wanapopita nchini kwetu bila kuwa wamefanyiwa taratibu zinazotakiwa za kukaguliwa, ni hatari sana hata kwa masuala ya magonjwa makubwa kama hayo. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania tukashirikiana kwa pamoja kuwafichua wale wenzetu wachache ambao kwa tamaa zao binafsi wanatuweka katika mazingira hatarishi. Lakini pia hata kiusalama, unapomchukua na kumpitisha mtu ambaye hufahamu tabia zake, Hufahamu mwenendo wake, hufahamu ni mhalifu au sio mhalifu, unahatarisha maisha ya Watanzania wengine wasio na hatia. Sisi kama jeshi la polisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo hivyo na kila atakayeweza kukamatwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Polisi ni taasisi ambayo inaongozwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zilizopo. Sheria zilizopo hazina msamaha wala hazina ahueni kwa mhalifu yoyote bila kujali ni polisi au sio polisi. Kwa hiyo wale wote ambao mmesikia taarifa zao zikitolewa na vyombo vya habari, sisi kama jeshi la polisi tumeshachukua hatua za kinidhamu na tutaendelea kuchukua hatua za kinidhamu na kwa wengine pia watakaojihusisha na vitendo hivyo. Na naomba nichukue nafasi hii kueleza umma ya kwamba ni vizuri tukashirikiana na umma kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo vya askari wachache ambao wanaharibu taswira nzuri ya jeshi la polisi ambalo linaaminiwa na wananchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo katika wale wachache ambao wamebainika kufanya vitendo vya kiuhalifu, sheria zimeshachukua mkondo wake na tutaendelea kuchukua sheria, tutaendelea kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wengine wote watakaojitokeza kujihusisha na vitendo vya aina hiyo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wanahabari, nawashukuru tena.